Umeme ni kweli tatizo la taifa, na unafahamu mipango mingi ambayo mmekuwa mkiipanga miaka hiyo mpaka leo, lakini bado tunakuwa na tatizo la umeme.
Kwanza niseme tatizo la umeme kwa kijumla. Unajua, mara nyingi sana ni vyepesi kujiangalia mwenyewe ukaanza kulia una matatizo. Hebu tuwe tunajaribu kujilinganisha na majirani zetu. Sisi Tanzania, na hili mimi nakubali kabisa, sisi huko nyuma inawezekana tulifanya makosa. Serikali ya awamu ya kwanza ilifanya makosa, kama ni makosa. Sisi tuliamua kwamba umeme rahisi ni umeme wa maji. Kwa hiyo tukatengeneza Mtera, tukatengeneza Hale, tukatengeneza Kidatu, tukatengeneza Kihansi, tukatengeneza nyumba ya Mungu. Lakini tukasahau kitu kimoja, hatukuingia mkataba na Mungu kwamba atakuwa analeta mvua mvua ya kutosha kila wakati. Sasa kuna wakati anapoleta mvua nyingi, unakumbuka Mtera at one time tulikuwa tunaogopa hata mafuriko yatakuwa Kilombero, maji yakajaa kweli kweli. Lakini kuna miaka mvua hainyeshi. Sasa tunaanza kulaumiana wenyewe, oh, haya maji yamechukuliwa na irrigation na nini. Hapana, mvua haikutosha, kwa sababu kama mwaka huu Mtera maji kidogo, Kidatu maji kidogo, Hale maji kidogo. Sasa huko kote huwezi kusema kwa maji kwa sababu ya irrigation. Hapana, ni kwamba mvua haikuwa ya kutosha. Sasa hii imetufundisha nini? Imetufundisha kwamba sisi wa zamani tulioamini katika umeme kutokana na maji hatupo. Sasa nyinyi mliokuja vijana, tafuteni njia nyingine mbadala za kupata umeme. Lakini hii ya kukaa na kulia tu oh umeme, oh umeme, haiwezi kutusaidia. Tafuteni umeme mbadala. Huko siku hizi wanasema umeme wa hewa. Nimeona leo hata waziri wetu Kigoda anatembelea Korea, likiwanda kubwa sana la kutengeneza umeme kutokana na upepo. Twende kwenye upepo, kwenye gasi, twende kwenye gasi, kwenye sola. Kisiwa cha Malta hawana source yoyote ya umeme isipokuwa sola, na wanalazimisha kila nyumba ukijenga lazima uweke sola. Hapa Dodoma kama nyumba zote ungeweka sola, leo ungekuwa usikii mtu anapiga kelele habari ya umeme. Umeme ungekuwa unatumika kwa viwanda na nchi nyingi za zenye, na sisi Mungu hapa tunalia, lakini kama mtu angekuwa mwingine, nadhani hata Mungu mara nyingine anapotuangalia anacheka. Hawa watu nimewapa jua la bure, badala ya kutoa umeme wa jua wamulike nyumba zao, wanakaa na kung'ang'ania tu TANESCO, TANESCO. Hela unazotumia TANESCO kwa mwaka mzima ungeweza ukanunua sola ya kukuwashia wewe kila jioni na familia yako bila matatizo yoyote.